Bana, siku zote mimi nakuwa nakupa shout za kutosha sana, sababu unakuwa unatenga muda wako mahususi kuweza kuifuatilia Times FM Digital kujua ni nini ambacho kinakuwa kinaendelea kwenye kiwanda kizima cha burudani. Jina langu naitwa Saleh Classic, tuko na Dola kutoka kwenye Kapuni, au sio? Mambo fresh, uko poa?
Poa, ni aje? Niko poa.
Umenyoa nywele, hela ya kusuka una joto ama nini?
Siwezi kuongelea, mtaelewa baada.
Au ulikuwa una shuti?
Ah, siwezi kuongelea. Siwezi kuongelea, mtaelewa tu.
Tutaelewa.
Yeah.
Dola, tuko leo kwenye ishu ya Kajala. Labda kwa ufupi tuelezee, yani leo Kajala kuna nini hapa ambacho kimetukutanisha,
Ah, tumemfanyia surprise na nadhani anastahili kwa sababu yeye mwenyewe anajitoa sana kwenye matatizo ya watu, iwe kwenye shida, hata kwenye furaha pia yupo. Kwa hiyo sisi tumeunganishwa na kitu familia. Kwa hiyo tunafanya hivi vitu automatic, sio kwa Kajala tu, hata kama ni Lamata, ni mimi mwenyewe, ni nani hivyo. Kwa hiyo sisi tuko hivyo.
au sio? Labda katika birthday yako hii ama iliyopita, ushawahi kufanywa kitu kama hiki, iwe na bosi wenu Lamata ama mtu mwingine yote, surprise kwenye birthday yako?
Yeah.
Nani alikufanyia?
Wote kama unavyoona. Yeah, sisi tunafanyana tu surprise. Kwa sababu sisi tumeachana na kwamba mnatuona kwenye Kapuni, lakini nyuma kuanzia kuu mpaka wasanii tupo kama familia. Kwa hiyo yoyote utakayemuona labda na birthday yake ujue lazima tutamfanyia kitu. Haipiti tu hivi hivi.
Au sio?
Kwa hiyo ndio kitu ambacho Lamata ametutengenezea.
Tukumbushe birthday yako wewe ni mwezi wa ngapi?
Mwezi wa 8, mwezi wa 8 tarehe 14.
Kwa hiyo tutegemee big surprise kutoka kwa sijui nani itakuwa.
Yeah.
Okay, tumzungumzie sasa Dola kwenye Kapuni. Sasa hivi Kapuni vipi? Yaani inaendeleaje? Hatuelewi nini kinachoendelea kwenye Kapuni.
Ni hata mashabiki pia wanauliza sana hili swali. Lakini mimi ni msanii kama walivyo wasanii wengine. Lakini tu nipende kuambia kwamba wasubiri, wawe na moyo wa subira kwa sababu katikati hapa iliingilia corona. Kwa hiyo hata kama tulikuwa tuna shoot na stop kidogo. Kwa hiyo vitu vitakuwa tu sawa.
Au sio?
Yeah.
Nataka utumie nafasi hii kumuongelea Lamata ambaye amekuwa ni mama yako sasa, unaweza nikasema, au ni mtu wako wa karibu sana. Unamzungumziaje Lamata?
Lamata kwanza ni mtu mwenye upendo. Lamata ni mtu ambaye hana shida na mtu. Lamata ni mtu ambaye hapendi mtu mwingine aumie. Lamata ni mtu ambaye anakuelewa kuliko mtu mwingine wote anakuelewa. Hata kama ukiwa na matatizo yako kiasi gani, umwambia kila mtu lakini amepotezea, lakini yeye sio mtu wa kupotezea vitu. Lamata ni mtu ambaye anaweza kusema ni kama vile malaika tu kwenye maisha yangu. Siwezi kumuelezea sana, lakini ni mama, ni meneja na ni bosi kwa wakati mmoja, na vyote anavifanya.
Sawa. Dola, sasa hivi nimekuona kwenye akaunti yako ya Instagram matangazo ya kauki. Hivi unafanya matangazo kwa kupokea hela kulipwa ama ni ile tu shout out kwa washikaji, bwana Dola ni support?
Wakati mwingine nalipwa, kuna matangazo ambayo yanalipwa, lakini mengine nafanya. Kuna wakati nafanya tu for free, watu wananiletea matangazo yao na post free.
Tausi dada yako ambaye wenyewe mnapendana sana alifanikiwa kupata ujauzito, kajifungua, anti yako yule unampenda sana. Labda Dola, labda haujashawishika ama na wewe kutamani sasa na wewe uitwe mama, au labda mipango yako mpaka kuitwa mama ni muda gani?
Bado. Mimi bado naona kama natakiwa kuhangaika sana, natakiwa kuhaso sana hapa katikati. Mtoto ni baraka, lakini haitakiwi kurush mtoto. Kwa hiyo atakuja automatic kama binadamu wa kawaida. Siwezi kuendelea nataka mtoto wakati huu. Ikitokea basi, lakini mimi bado.
Bado. Na ikiwa tayari utapendelea uzae ukiwa katika ndoa ama ikiwa tu tayari Mungu kaleta baraka zake waacha mtoto aje?
Ah, hilo sijui. Itakavyokuwa, sisi wanawake tuna mambo mengi, kuna vitu vingi vinatokea, kwa hiyo itakavyokuwa hivyo hivyo.
Kuna moja kati ya interview ambayo uliifanya ilienda viral sana kwamba ulikuwa sijui unatafuta mchumba ukawa unalia, vitu kama hivyo. Labda mara tu baada ya kutoka ile interview, mapokezi au mrejesho kwako nini kilikuwa?
Cha kwanza watu walielewa vibaya. Mimi siwezi kukaa kwenye mitandao nikatafuta mpenzi. Mimi najiamini, mimi ni mzuri, mtu yoyote anaweza kanipenda. Sio lazima mimi nijitangaze. Mimi sio bidhaa, mimi ni mwanamke. Kwa hiyo ile interview watu tu walichukulia tofauti.
Na kila mtu ana mawazo yake, kwa hiyo ni sawa. Mimi sikuwa naomba natafuta boyfriend. Mimi nilisema kuna watu wananichukulia nilivyo kama kunifanyia kama kuniumiza. Yeah, ila tu kusema kwamba nataka boyfriend hapana. Ila nilisema tu watu waheshimu nilivyo, waelewe nilivyo, wajue kama mimi ni binadamu kama wao, naweza nikapendwa, nikafanya nini, lakini sikusema nataka boyfriend.
Na baada ya kutoka ile interview watu wakasema kwamba Dora anatafuta boyfriend. DM ama message ama usumbufu kwa wakaka ulikuja kwa kiasi gani?
Kiukweli sana. Sana, alafu nilishangaa kwa nini watu wamechukulia kama vile mimi natafuta boyfriend. Na hata meneja yangu asingenielewa. Yaani siwezi kuongea tu kuropo. Mimi sio mropokaji kwenye interview. Na sikuenda direct natafuta boyfriend, si ningesema natafuta boyfriend. Kwa watu tu wanachukulia vibaya, ni wao, siwezi kulaumu.
Boyfriend wako ambaye siku zote unamnadi kwamba uko naye, bado ndo yule yule au ushatoka kwenye mahusiano naye?
Hapana, mimi ni yule. Na kuna watu walidhani labda mimi nikiwa msanii naweza nikamsahau. Hata yeye kuna wakati anajihisi hivyo kipindi cha mwanzo. Lakini siwezi.
Na labda mara baada naye kusikia kwamba Dora anatafuta mchumba na analia kabisa, nini kilikuwa kwake kwa ajili yako?
Kama binadamu ni lazima aumie, lazima ashtuke, lakini all in all ananielewa kuliko mtu yoyote. Kwa hiyo mimi si mind hata watu wakisema imadi yeye ananielewa, familia yangu basi.
Ulishawahi kulia kwenye mapenzi?
Yeah.
Ilikuwaje?
Alinichiti.
Alikuchiti vipi? Ulifumania, ulikuta message, uliletewa story ama ilikuwaje?
No, niliposti siku yake ya kuzaliwa and then baada ya hapo nikaona DM. Kuna msichana akasema huyo mtu namjua, anaitwa fulani, ni mpenzi wangu. Nikamwambia sawa, ni mpenzi wako, mna muda gani? Nikamwambia mimi ni dada yake. Mna muda gani? Na wiki naye mbili. Nikamwambia hamna shida. Basi mimi na wewe tuwe wake wenza. Mimi niko naye kwa miaka 5, wewe wiki 2. Kwa hiyo wewe amekutumia kwa sababu mimi niko naye mbali. Hivyo. Kwa hiyo nikamwambia ukitaka tuwe wake wenza, ukitaka move.
Na ulivyoenda kwa jamaa ukamwambia kuna hiki kimetokea, majibu yake yalikuwaje?
Hata siwezi, yani sikutaka iwe big deal. Wanaume mnajuana wenyewe. Kwa hiyo mimi usidhani nitakufuma una cheti eti nikaanza kulia. No, huwezi kuona chozi langu mbele yako. Mimi nikamwambia tumefanya hivyo kwa sababu gani, labda nijue niko mbali ama ni nini. Mwisho wa siku nikamove on, nikamsamehe.
Au sio?
Yeah.
Dora, umesema wewe ni mwanamke mzuri na unajiamini. Labda tofauti na uzuri na kujiamini, kitu gani kingine ambacho unajisifia kama mwanamke?
Nina uniqueness yangu, hakuna mtu ambaye anayo. Kwa hiyo mimi I'm proud of being me kwa sababu mimi ni mimi. Hawezi kuwa mtu yote kuwa mimi. Kwa hiyo hicho najivunia pia.
Kuna kitu inawezekana kinakukwaza kwenye mtandao sana sana kabisa, yaani hicho kitu kinakuboa, inawezekana hata ukikaa na mtu unamwambia kitu hichi hapa sipendi. Ni kitu gani?
Watu kuposti matangazo, labda umeposti picha yako, chini mtu anaandika karibu tunauza labda mikeka au tunafanya, yani nakata. Ama mtu umevaa kama hivi, nimevaa t-shirt, mtu ana screenshot anaenda kuweka labda 25,000. Kiukweli kwa hiyo hata kama umenunua 50,000, yeye anakuambia tu 10,000. Naambia okay, inakata.
Nakata sana. Sawa, watu wanatamani kumjua Dora. Dora tunajua ni mwigizaji kutoka kwenye kampuni, lakini tunataka kujua maisha mengine ya Dora nje, labda tofauti na uigizaji, unafanya nini? Lakini pia labda unaishi na boyfriend wako kifamilia zaidi ama upo nyumbani?
Nipo ghetto, naishi mimi na mdogo wangu ambaye ni anasoma, amemaliza form 6 juzi. Na maisha ya kawaida tu, najisikia kula miogo, naenda uswahilini nanunua miogo. Mimi siwezi kujificha kwa sababu eti ni msanii, napiga story na watu kawaida, ila tu mimi ni sio mtu mtembeaji sana. Ni mtu tu napenda sana kuwa ndani, movie labda hivi.
Tofauti na kuigiza, nini unafanya kingine?
Biashara.
Biashara gani?
No, siwezi kutaja.
Itangaze, nakupa nafasi.
No, no, no. So, yaani huwezi kunielewa. Nafanya biashara lakini bado sijataka ijulikane kwa sababu sijaweka milolongo vizuri kama mimi na brand yangu. Kwa hiyo siku nikiwa tayari lazima nitaita waandishi wa habari na nini. Lakini kwa sasa hivi Inabaki kuwa vile.
Uliwahi kusomea kozi ya uandishi wa habari kuwa kama mimi, lakini I think nahisi kama ulikata njiani, sina uhakika. Plani za kurudi chuo unazo ama una plan pia ya kufanya media kwenye media kubwa ama media ndogo ama unataka kufungua media yako?
Kiukweli ni kweli niliisha njiani, tena nimeisha certificate tu, sijajifunza hata jinsi ya kufungua vipindi, kuongea ama kufanyaje, si umenielewa eh? Kwa hiyo lazima nirudi shule kwa sababu na malengo nayo sana. Siwezi kuwa niko sawa wakati sijafanya hicho kitu ninachokitaka kichwani. Kwa hiyo mimi nitarudi shule mambo yakiwa sawa, kwa sababu sasa na ndugu zangu wananitegemea. Kwa hiyo lazima kwanza niweke vitu sawa alafu ndo nirudi shule.
Au sio?
Yeah.
Nataka kufahamu wasanii wa kiume watatu ambao unawakubali sana Bongo hapo, wa Bongo Movie, wa Bongo Flava.
Ya Bongo Flava, Barnaba, Country na Harmonize.
Au sio? Kitu chochote cha mwisho ambacho unatamani kuzungumza?
Nipende tu kuambia mashabiki zangu nawapenda. Wasubiri vitu vikubwa sana, wasishangae tupo kimya, tupo jikoni. Kwa hiyo wasichoke kutusapoti.
Au sio? Mimi kushukuru kwa muda wako.
Asante.